Dopodomani celebreremo la solennità di San Giuseppe.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kila mwaka ifikapo tarehe 19 Machi, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na msimamizi wa Kanisa la Kiulimwengu. Yosefu anaitwa mtumishi mwaminifu wa Mungu, kwani uaminifu wake huo ndio ambao unamshirikisha kwa namna iliyositirika katika historia nzima ya wokovu. Matendo yake ya kiimani hayaonekani kwa wazi sana katika maandiko matakatifu, lakini anapaswa kupewa uzito wa pekee, mathalani kwa kuwa mtii katika hali ya ukimya wakati wa kuitikia sauti ya Mungu. Huyo ndiye wakili mwaminifu na mwenye hekima na busara. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 17 Machi 2021 amesema Yosefu ni kati ya watakatifu wakuu wanaoheshimiwa sana na Mama Kanisa, mfano bora wa kuigwa. Huu ni mwaliko kwa waamini kuwa na hekima na busara kama alivyokuwa Mtakatifu Yosefu, tayari kunafsisha tunu msingi za kiinjili katika uhalisia wa maisha yao. Mtakatifu Yosefu awe ni mfano bora katika kuenzi na kumwilisha tunu msingi za maisha ya kifamilia, maeneo ya kazi, wakati wa raha na shida. Waamini kamwe wasisite kumwita katika sala. Kanisa linamwadhimisha Mtakatifu Yosefu katika maisha ya kila siku, katika juhudi, bidii na maarifa kazini zilizomwezesha kuihudumia familia takatifu ya Nazareti. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.